Media. Wow.
Baada ya maneno kusemwa mengi sana kwamba msanii ANJELLA naye yuko mbioni kujiondoa katika lebo ya Konde Gang ambayo kwa sasa hivi naweza nikasema ametimiza miaka 2 kama sio mitatu tangu asainiwe hapo katika lebo ya Konde Gang. Tunafahamu katika lebo hiyo majuzi kati tulishuhudia kuondoka kwa Killy pamoja na Cheed, mambo yao kupelekeana BASATA huko kwa ajili ya kupewa release letter, lakini mwisho wa siku wiki iliyopita wenyewe walithibitisha kwamba wako free kabisa, kwa maana ya kwamba kila mtu wako tayari kufanya naye kazi. Basi maneno baada ya kuwa mengi sana kuhusu ANJELLA, hatimaye bosi huyo wa Konde Gang ameamua kuja na kujibu shutuma zote ambazo zilikuwa zikimwandama yeye kuhusu kutokumwachia msanii ANJELLA na kumdai mapesa ambayo yalikuwa yanatajwa na baadhi ya watu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, harmonize ameandika kwamba, nukuu hichi alichokiandika harmonize mwenyewe: "Nilikutana na ANJELLA akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani, sikujiangalia nina kiasi gani. Niliamini kwa kuwa watu wapo wananisapoti bila kuwalipa senti 5, basi watasapoti kipaji cha Sister ANJELLA. Nilichoangalia ni ndoto hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu. Najua kuna wenye uwezo mkubwa wa kunizidi, ukizingatia nimeanza juzi. Kama kuna anayeweza kumwendeleza kipaji chake ni faraja kwangu, si asisite kujitokeza." Akaandika, "Puuzia siasa za kusema sijui na mdai mahela, never ask her even one cent." Hichi anachokizungumza harmonize hapa, anajaribu kuwajibu wale watu ambao kulikuwa na story nyingi sana kwamba ANJELLA anashindwa kutoka pale Konde Gang kwa sababu harmonize, kuna pesa ambayo anamdai harmonize, anadaiwa na harmonize, kwa maana ANJELLA alikuwa anadaiwa na harmonize. Kwa hiyo ndio maana harmonize akashindwa kumwachia ANJELLA, kwa maana kumpa ile release letter kama yo you have to go, kafanye zile ambavyo wewe unafanya. Alianza kuondoka Country Boy, Country Wizzy, maneno akawa ni mengi sana. Baadaye amefuata Ki pamoja na Cheed, na sasa hivi ameondoka ANJELLA. Maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba ANJELLA kuondoka kwake ni kwa sababu labda mkataba wake ulikuwa bado hujaisha, kwa hiyo ndio maana watu wakawa wanaibuka na kusema maoni kama haya hapo, lakini ndio hichi alichokiandika harmonize kupitia ukurasa wake wa Insta story. Una maoni gani katika hili? Unadhani ANJELLA ni wakati wake sahihi kutoka katika Konde Gang ama wakati wake ulikuwa bado, labda aendelee kufanya kazi zaidi na zaidi? Una maoni gani katika hili? Ndo haya ambayo harmonize ameandika. Maneno yamekuwa ni mengi sana, lakini mwisho wa siku harmonize ameweza ku clear the air, na sasa hivi ANJELLA tayari ni msanii free kabisa, kwa maana ya msanii ambaye yuko independent, kwa maana sasa hivi anaweza akafanya kazi zake na lebo yoyote ile. Kwa hiyo ukishuhudia siku moja ANJELLA yuko Wasafi ama yuko Next Level ama Kings Music, basi usishangae kabisa, kwa sababu sasa hivi yuko free. Kwa wewe ambao umekuwa ukifuatilia mziki wa ANJELLA pamoja na Konde Gang, una maoni gani katika hili? Na hebu tupia comment yako katika hili, unaambie ANJELLA sasa hivi abaki kama solo artist, kwa maana msanii wa kujitegemea yeye mwenyewe, ama aendelee kusimamiwa na lebo zingine ambazo unahisi zitampeleka pale ambapo anapofika, na kipi ambacho unahisi hasa kimemfelisha ANJELLA ama Konde Gang imefeli wapi mpaka wameona wavunje mikataba na ANJELLA? Kwa sababu tumekuwa tukiona wasanii wengine, kwa mfano kwa lebo tu hata hapa hapa Tanzania, kwa maana ya WCB, tumekuwa tukiona watu, unaona kabisa mtu kapiga maendeleo fulani hivi anakuwa na uwezo wa kulipa pesa. Tumeshuhudia harmonize mwenyewe alisema ililipishwa zaidi ya milioni 600. Na juzi kati tumeshuhudia pia rayvanny naye akitoa mapesa ambayo yanasema ni mengi sana. Unadhani ni kwa nini hizi lebo zingine wanashindwa kufika huku? Hebu drop comment yako niambie unalizungumza vipi hili swala. Jina langu kutoka VGalaxy 96 Victor Madaha. Unaweza kunifollow kupitia IG account yangu natumia kama VGalaxy 96 Victor Madaha. Kumbuka hii hapa ni KASI Media. Subscribe, like, share, nenda katufollow pia Instagram tunatumia kama KASI Media TZ. Mimi na sana tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.